Pia tunafahamu mashirika yana karama tofauti na kila mmoja ambaye anaitika wito wa shirika fulani tunafahamu kuna karama ambayo anaona anahitaji kwenda kuiishi. Kwa upande wako, wakati unaitika wito wa kuwa mwanashirika na mtawa katika shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, ni nini hasa ambacho kilikuwa kinakuvutia?
Kwa kweli kilichonivutia sana wakati natamani niwe mtawa, nilisema kwamba mimi nikiwa mtawa nitakuwa mtu wa sala. Yaani kwanza tu naenda kusali, nitakuwa na sali sana. Kwa hiyo kwa kweli kilinituma hicho cha kwanza. Na basi kitu kingine tu niona tu nilikuwa napenda jinsi watawa waliovaa mavazi ya kitawa wana sana.
Yeah. Sio wengi wanapenda sana. Ukiona masista wana vilemba muda wote.
Ni ndio na vilemba ndio. Na mimi nilitamani, lakini kwanza nilijua kwamba nikiwa mtawa kweli nitapata nafasi ya kusali, yani kuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa hiyo ndio kilichonituma zaidi kwa wakati naingia shirikani.
Na mpaka sasa okay, tumezungumzia umefika Kurasini katika utume wako tangu tulipotoka huko, lakini ni bado nadhiri za daima hujaweka au ni kwamba bado hujaniambia hicho?
Ndio. Hapana, nadhiri nilishaweka toka mwaka 2008 niliweka nadhiri za daima.
Za daima.
Ndio.
2008 ukaweka nadhiri za daima. Na sasa okay, nirudi tena kwenye zile ishara.
Ndio.
Tulishamuona mpostolanti, si mnovisi, wao ishara yao kubwa ni kwamba hatuwaoni na medali. Mwenye nadhiri ya kwanza tunamuona na medali.
Ndio.
Sasa tunamtofautishaje huyu sister mwenye nadhiri za daima na sister mwenye nadhiri za muda?
Ndio. Nadhiri za daima tofauti yake yeye anapewa pete. Siku anapofunga nadhiri anavalishwa pete ambayo sasa ni mchumba wa Kristo na amechumbwa na amejitoa moja kwa moja katika maisha haya.
Oh.
Kwa hiyo sisi tofauti yetu basi tunapewa pete.
Pete onyeshe one. Wanatuonyeshaga kwenye ndoa zao.
Ndio.
Jamani, huyu ni mchumba wa Kristo.
Ndio.
Na tunaposema mchumba wa Kristo, labda pengine mwingine anaweza asielewe tunamaanisha nini tukisema kwamba sasa umekuwa mchumba wa Kristo.
Kuwa mchumba wa Kristo ni kwamba mimi nimejitoa moja kwa moja, manake nimeolewa au nimeposwa na Kristo. Tunaona watu wa familia, tuseme labda watu wa ndoa, anaposema mimi nimechumbwa na Bwana, labda ni Bwana John au nimemuoa mke wangu, unakuta wanaveshana pete, manake yeye ni mtu na bwana wao wameoana. Lakini sisi tunapovaa pete au tunaposema kwamba mimi ni mchumba wa Kristo, manake maisha yangu mimi siwezi nikatoka kama niende nikaolewe na bwana fulani huko nje. Mimi nimeolewa na Yesu Kristo, manake Kristo kwa kweli tuseme ana wachumba wengi au wanawake wengi.
Sawa.
Maana basi tuseme tu ana wake na waume, manake yeye ana mapadre, ana wa mabradha, ana masista kama hivyo.
Ndio. Ndio. Na sister
Kwa hiyo mimi naposema mimi mchumba wa Kristo, manake kama maisha yangu nimejitoa bila kujibakiza kwa ajili ya Kristo tu. Siwezi tena kugawanyika tena kwenda labda kutafuta tena maisha mengine.
mengine.
Ndio.
Na okay, 2008 ndio umeweka nadhiri za daima. Ina maana mpaka sasa katika wito wako mpaka tangu uweke nadhiri za daima una miaka
Ndio. 23 mpaka sasa na miaka 20.
20 ai tangu ufunge nadhiri za mnaanza kwa hesabu za kwanza.
Toka nifunge nadhiri za kwanza, tunahesabu nadhiri za ndio za kwanza mpaka za daima hayapo. Manake tunahesabu kwamba nimefika utawani sawa, lakini malezi ya mwanzoni tunaacha.
Aha.
Tunaanza kuhesabia nadhiri za kwanza, jumlisha hata nadhiri za daima.
Kwanza
Kwa hiyo ndio.
za daima.
Kwa hiyo mpaka sasa kwa kweli nina miaka 23 toka nifunge nadhiri za kwanza.
Oh, hongera sana. Naona miaka miwili baadaye Mungu akitujalia tunasherehekea jubilei ya miaka 25.
Kwa kweli Mungu akitujalia tunaomba uhai, tunaomba afya, ndio.
Tuombe uhai. Ndio. Sister, hongera sana pia kwa miaka yote 23 ya utume, sio jambo dogo hasa. Lakini tunafahamu